Maana sheria ya Mungu ndiyo msingi imara wa tabia ya Mungu, ndiyo msingi imara wa hata dunia nzima ambavyo alikusudia ziwe. Wanadamu aliwaumba, aliwaumba kwa heshima kubwa, waishi kwa mamlaka yake, waishi kulingana na tabia yake, kulingana na sheria yake.
Okay.
Na sasa wanafikia kwenye ukomo sasa wa kuvuka kipimo. Bwana asifiwe.
Amina.
Na hicho ndicho kikao ambacho mamlaka yaliyotengeneza kikao hicho kutoka Vatican yaliyoweka.
Kwa nini kikao kilifanyika Vatican?
Vatican ndipo makao makuu ya Lucifer katika dunia,
Kwa nini ule mji?
kwenye huo mji underground chini ya
Na swali pale wakati wa Ikifika hiyo Sunday sifuri, kwamba ibada zote zitakazofanyika nyakati hizo
uliza tu. Wataanza kwanza kama maigizo, nisikilize. Wataanza kwanza kama kuzuia usafiri, vyombo vya usafiri vyote kuanzia ndege, aeroplane, vyombo vya baharini, vyombo vinavyosafiri mabarabarani kama gari, pikipiki, baskeli, siku ya Jumapili zisisafiri wala usafirishaji usiwepo.
Okay.
Yeah.
Na oda zitapita kwenye serikali.
Na oda hizo zitapita kwenye serikali zetu.
Na oda ikipita serikali watu lazima wafuate.
Na hapo ndipo Biblia ikasema, hapo ndipo palipo na hekima na subira ya watakatifu. Hapo ndipo penye hekima, number 1. Number 2, subira.
Watakaokuwa wanaabudu nyakati za Sunday sifuri, wale ambao wanaabudu katika haki na kweli ya kumwabudu Mungu halisi, na wenyewe watakuwa kwenye makosa.
Ndio Biblia na vitabu vyote vinaeleza wazi kuna mtu ambaye anaendelea pasipo kujua, hana kosa. Lakini kuna mtu ambaye tayari amekwisha kusikia ujumbe mahali alipo si sahihi. Tangazo inakuja kiserikali na yeye ameng'ang'ana. Baada ya tangazo la kiserikali kwa dunia nzima, hakuna atakayekuwa yuko salama. Ila kabla ya tangazo hilo bado wako salama. Maana wengi hawajajua. Na ndio maana lazima wafundishwe, waeleweshwe. Na mahubiri mpaka sasa hivi yanaendelea, yapo kwa njia ya satellite, yapo yanaendelea kwa njia za simu katika YouTube, hata kwa njia ya WhatsApp. Hayo ni wale malaika watatu wenye injili ya milele inayohubiriwa ulimwenguni kote, imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 7. Na baadaye akaelezea mapigo ya watu ambao watakataa, mstari wa 8 mpaka wa 12 anaeleza wazi. Sasa, wakati tangazo linapokwenda kutolewa, watu kila mmoja amekwisha kusikia, isipokuwa amebaki kufanya maamuzi.
Lakini taarifa wamepata.
Taarifa wamepata. Na wale wote ambao watakimbia kutoka mahali waliko ambapo si salama wataokolewa. Bwana asifiwe. Maana Mungu hapendi mwanadamu awaye yote mwenye moyo wa unyenyekevu anayemkimbilia, hapendi apotee. Mungu anahitaji watu wake waokolewe.
Okay.
Sasa yule atakayebaki katika himaya yake kwa ukaidi wake, na tangazo limesimama na limeelekeza wazi na ameshasikia, damu hiyo itatakwa mikononi mwake.
Unamaanisha kwamba hichi unachokifanya hapa na kukizungumza ni njia moja ya huyu bwana ambaye amepata hiyo message hapo kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza, kwamba wewe ulishapata ujumbe toka kwa Cosmas Mathias Kanyerere, lakini ukakaidi.
ndio
Mojawapo si ndio hichi tunachokifanya hapa?
Ndio. Ndio. Ukweli ndio huo.
Mungu anawataka watu wake waokolewe. Mungu anawataka watu wake wawe na mioyo ya usikivu, mioyo ya unyenyekevu, wasikivu wazuri. Hakuna atakayepotea.
Okay.
Wote wataokolewa.
Sawa.
Maana wote tumetoka katika dimbwi hilo. Nadhani nimeeleza. Nimekaa katika himaya ya kichawi tangu nilikuwa mtoto mdogo. Mpaka kwenda kuyapata haya. Kwanza nilikuwa sina makusudi ya kuingia katika imani.
Okay.
Hiyo ni moja. Sikuwa na makusudi kabisa, isipokuwa ni neema ya Kristo. Kwa sababu sikuwa na mpango kwamba mimi hata nitakuja nibadilike na kuyaacha hayo.
Okay.
Maana kadri nilivyokuwa nimekaririshwa ni kwamba huko ndiko kwenyewe, na Lucifer nilikuwa najua ndiye Mungu.
Okay.
Na hivyo ndivyo nilivyo nimesadikishwa. Lakini kinyume chake utakwenda usikie hapo baadaye. Nini kilinifanya niaache hayo yote niliyokuwa nayo? Vyeo nilikuwa navyo, uwezo wa kichawi nilikuwa nao, kama nilivyoeleza, nilifikia lenki ya kudhama katika ardhi kama hapa, bali ardhi inapasuka, mimi naingia hapo, nasafiri chini kwa chini kutoka hapa nilipo hata kwenda mpaka Dar es Salaam.
Okay.
Niko chini kwa chini. Lakini Mungu achaitwe Mungu.
Mungu.
Na akikukusudia wokovu, wewe ni wa kuokolewa. Bwana asifiwe.
Amina. Ukwepi hiyo akikukusudia.
Wewe ukiamua kupotea, maana umeamua wewe, akufanyie nini? Maana lipo pia mtu anaweza kaitwa hata kwa njia ya fimbo ya marungu, lakini bado astaki.
Okay.
Akufanyie nini? Anachohitaji ni maamuzi. Mimi nilipokutana na nguvu yake, uamuzi niliochukua ni wa haraka.
Ya kwako. Yeah. Okay.
Ya. Ni wa haraka. Kama ambavyo nilivyoingia katika uchawi na sikutaka kushindwa, hata katika imani sitaki kushindwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Yeah.
Juzi kama wiki tatu au mwezi mmoja umepita, tuliona, nafikiri kila mtu tuliona kwamba serikali ilitangaza kwamba ni kama nani sheria fulani hivi wanataka wazipitishe, sheria ambazo sasa zitaanza kuingia mpaka katika taasisi za kidini.
ndio Ndio.
Tukisema taasisi za kidini maana yake tunagusa makanisa na misikiti pia.
yote Ndio.
Sasa ilichokifanya ni kuwa inataka ianze kukagua mambo ya fedha inavyopatikana, sijui nini, kila kanisa.
Ndio.
Ndo kuna dalili ya unachokizungumza juu ya hivi.
Nadhani kama umenisikiliza vizuri kwamba walikuwa nayo makusudi kwanza kuconfirm juu ya vyanzo vyote vya fedha, kuweka uchumi mahali pamoja. Unanipata vizuri?
Nakupata.
Kuweka mfumo wote wa uchumi kwa kitu kimoja.
Kimoja.
Kwa hiyo hayo yote yako katika programu hizo.
Okay.
Yako katika programu hizo. Ndio.
Sawa. Tuendelee.
Katika kikao hicho ambacho kilijumuisha watu wa design nyingi, viongozi wa serikali
Wa nchi gani?
Wa kila nchi. Nisikilize vizuri. Pia viongozi wa makampuni, viongozi wa mashirika na matajiri wakubwa duniani.
Okay.
Walikuwepo katika kikao kile. Viongozi wa dini. Mtu mmoja hakuwepo pale. Niligusia pia swala hili.
Yeah.
Kiongozi mmoja wa dini hakuwepo pale, japo tulimpelekea barua mpaka mara tatu.
Yeye hakutaka.
Yeye hakutaka.
Hawa waliokwenda kuwakilisha hao viongozi ni wao na tamaa zao au
Waliitwa.
Waliitwa.
Ni wito.
Ni wito.
Ya, kama ambavyo mito hata huu muda tunavyoongea, muda si mrefu viongozi wa dini wataitwa. Mwaka huu 2021 Mwaka 2021 tarehe 26 mwezi wa 11, duniani kote viongozi wa serikali wote wataitwa kikao ambacho kina ajenda moja, japo kutakuwa na zingine, lakini ajenda kuu ni ajenda ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Okay. Na hilo tumeanza kuliona pia.
Unasikia vizuri? Viongozi wa dini watahitajika pia, lakini ni kwenda kukamilisha yale tu ya kikao kile kilichokaa kile, kupitisha mara ya mwisho kwa sahihi, kujiridhisha nani amekubali, nani amekataa, na anayekataa ashughulikiwe.
Anayekataa.
Yeah.
Hiyo ni kwa ambao ni wanachama wake
na wasiokuwa wanachama wanatakiwa wawe. Nadhani sijui kama umenielewa vizuri.
Na nimekupata vizuri.
Shetani lengo lake ama Lucifer lengo lake ni kuitawala dunia.
Okay.
Ni kuitawala dunia. Na ndio maana akaamua kupitisha chanjo, ahakikishe kila mtu amepokea chanjo. Na anapokuwa amepokea chanjo, humo kuna microchip ambayo itamcontrol mtu kwa kile ambacho kinahitajika. Kwa hiyo, kile atakachokuwa mwanadamu anaelekezwa na tayari ana chanjo ile microchip iko ndani yake, kile atakachoelekezwa ndicho atakachofanya na ndicho atakachokubaliana, maana tayari ana idea ya chip ndani yake.
Okay.
Na pale wanatumia ampro chip kama remote control ambayo ina control mawazo yote kwa wanadamu wote walioko ulimwenguni kote.
Okay.
Imeeleweka vizuri?
Iko clear.
Na kufikia mwezi wa 11, hitaji la ulimwengu 70% ya wakazi wa dunia wawe wote wamewekewa chipu.
Wote.
Wote. Sasa inavyoelezwa kwamba ni 70%, ina maana watu wazima wote wawe wana chipu
kuliko vijana au watoto.
Watakaobakia ni watoto ambao ndio 30%. Nao kwenda kufikia mwaka kesho mwezi wa 3 na kuendelea hapo, wawe wameshapata chanjo ikiwa control mpaka watoto wadogo. Ina maana hakuna atakayebaki nje. Sasa dunia yote itakuwa chini ya utawala wa Lucifer. Ndiyo makusudi.
Wale wenye neno la Mungu ambao watakuwa wamechanjwa pia itaweza kumsaidia neno lake asiwe controlled.
Nisikie vizuri. Hitaji la shetani ni kucontrol ulimwengu. Kuna yale ambayo yako nje ya uwezo wa mwanadamu. Umenielewa? Kile nilichojifunza pale nikiwa huko kwamba kila atakayepata chanjo control ile itamcontrol. Lakini narudi tena, kuna mambo ambayo yako nje na uwezo wa mwanadamu. Narudia tena, yako mambo ambayo yako nje na uwezo wa mwanadamu. Maana kuna mtu kupokea bila kujua na kuna mtu kupokea akijua kwamba haya ni madhara naenda kupata, lakini acha nipate tu kwa sababu ya riziki, nitakosa. Huyo lazima madhara yampate. Sasa huyu mwingine ambaye ameenda bila kujua, nitarejea katika Biblia. Biblia neno la Mungu katika Agano la Kale, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 29, Mungu anasema yale yaliyofunuliwa kwetu ni yetu sisi na watoto wetu. Yale ambayo hayajafunuliwa ni ya Mungu, tumwachie Mungu. Bwana asifiwe.
Amina. Okay.
Kama kuna uradhima wa Mungu kumuondolea hicho kitu, hayo ni Mungu anaweza. Na Mungu akiamua hakuna kinachomshinda.
Katika mapambano haya ambayo tunamuona Bwana Lucifer anakuja kwa kasi sana, kujaribu kuteka ulimwengu.
ndio ndio
Mungu yeye ana kwa mtu asiyejua, Mungu yeye, kwa mtu unajua kuna watu wanatusikiliza hapa ndo kwanza yani hawajui neno, hawajui chochote yani.
Sawa,
Akisikia mapambano hayo, vita ambavyo Lucifer kavipanga hivyo, ambavyo sasa tunaona anakaribia kama kuwin katika hivyo vita vyake katika miaka inayokuja hapo mbele. Mungu yeye ana mpango gani?
Na hiyo vita.
Mungu ana mpango namba moja wa kuokoa watu wake. Na hivi vita havijaanza leo. Vita vilianzia mbinguni shetani alipoasi. Na kwa sababu Mungu ni pendo. Unajua, kwa akili ya kibinadamu unaweza ukafikiria kwamba Mungu amefanya makosa. Lakini kamwe kama utafunuliwa na utajifunza vizuri, utajua wazi Mungu hana makosa. Narudia tena, utajua ya kwamba Mungu hana nini? Hana makosa. Shetani alipoanza uragai wake, alianza kumwelezea Mungu vibaya kwamba Mungu ni muuaji, Mungu ni mtangaza sheria ngumu ambazo haziwezekani, na ukiacha kuzishika anakuua. Swali, mfano nikupe mfano tu, ungekuwa wewe kama mzazi katika familia, kama alivyo shetani mtoto tu kwa Mungu. Sasa wewe ni mzazi na una familia yako, mtoto wako mkubwa sasa anaanza uragai kwa ndugu zake. Anasema baba ni mkali, sheria zake ni kali, na ukimkosea baba anakuua.
Yeah.
Sikia. Na sasa kwa hasira, kwa sababu una mamlaka na uwezo unao mkononi mwako, ukaamua kwamba sasa huyu kwa sababu ameanza kutangazia hawa ndugu zake vibaya hivi, ngoja nimuue tu asiendelee kutengeneza ubaya. Maana watu wengi wanasema kwa nini Mungu asimuue tu shetani? Kwa nini asimuue tu sasa akamuondoa mara moja? Mungu si wa hivyo. Mungu ni pendo. Sasa nikuulize swali, hata wewe msikilizaji unayenisikiliza, hili ndilo swali ambalo hata wewe napenda nikuulize kwamba ingekuwa ni wewe ndo mzazi, mtoto wako amekukosea kiasi hicho, na sasa ametangaza kwa ndugu zake kwamba baba ni muuaji. Sasa kwa bahati mbaya ukaamua kumuua, nani atakayeonekana ni mkweli hapo? Ni baba ama huyu kijana?
Ataonekana baba sababu
Kijana mkubwa ametangaza baba ni muuaji na sheria zake ni ngumu, haziwezekani. Ukikosea sheria yake anakuua. Na sasa kijana huyu mkubwa, kwa sababu amewaragai wale, anawaambia kwamba awavute kwake, waondoke kwa baba. Sasa baba ameamua kumuua huyu. Nani atakayeonekana mkweli, baba ama kijana aliyeuawa?
Kijana ataonekana na ukweli sababu baba sabisha amemuua sasa.
Aha, ndicho ambacho Mungu hakumuua shetani, isipokuwa kwa upendo wake akawatangazia wanadamu kwamba muwe makini, adui ameshuka kwenu na ana ghadhabu nyingi. Akatupatia mbinu za kumkwepa, lakini bado akamtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo aje afe kwa ajili yetu, tupate ondoleo la dhambi ambazo shetani amekutudanganya nazo. Lakini pia aliamua kumwacha watu wote wamuone ubaya wake shetani, ajifunue, na mpaka leo dunia yote inajua maasi na uovu wa shetani. Angalia maangamizi na maovu yanayoendelea kutendeka katika ulimwengu. Mwanadamu gani asiyejua kwamba shetani ni mdhambi na chanzo cha dhambi?
Kila mtu anajua.
Kila mtu anajua.
Kila mtu anajua. Yeah.
Sasa suluhisho la mwisho, Mungu anakwenda kuleta suluhisho baada ya shetani sasa kufikia kwenye ukomo. Maana Mungu ameshaweka uamuzi kwa kila mtu. Hamladhimishi mtu. Mungu sio dikteta. Hawezi kumlazimisha mtu. Amewakaribisha wanadamu wote na amewapatia vipaji wanadamu hao hao kwa kuwafundisha wengine wawarejeze kwa Mungu wake, ili wajifunze, waujue ubaya wa shetani na uzuri wa Mungu muumbaji aliyewaumba, na jinsi ambavyo shetani alianza uragai kwa ujanja na ubaya, akaleta uchawi, akaleta mauaji, akaleta vitu vingi, uzinifu, akaleta wizi, akaleta chuki, akaleta dhuluma, vitu vingi vibaya na viovu amevileta shetani. Ameleta tamaa, ameleta urawiti, ameleta ufisadi, ameleta hata, na ndio maana leo anataka kuinua kitu kinachoitwa ndoa za jinsia moja, na hiyo ilikuwa katika ajenda zile nimeshaizungumzia.
Okay.
Hayo yote hayakuwa makusudi ya Mungu. Fikiria wewe ni mwanaume, mtu mwanaume mwenzio anakuja kukuchumbia, inaingia akilini? Uwe mke wake, inaingia akilini?
Atachezea mapanga mengi sana na risasi nyingi sana.
Sasa hayo yote shetani ndiyo mwanzilishi.
Kwa hiyo Mungu hakukusudia, alitengeneza mambo yote katika utaratibu ulio mwema, na ndio maana anahitaji shetani afikie kwenye ukomo, na sasa shetani anaelekea kwenye ukomo.
Unakaribia ukomo wake.
Umekaribia ukomo wake.
Okay.
Baada ya tangazo la sheria yake ya ibada ya uongo aliyoianzisha, ibada bandia, na kuzikataa sheria za Mungu na kuikataa sheria ambayo inamtambulisha kama Mungu muumbaji. Ipo sheria moja tu katika amri 10 inayomtangaza Mungu kwamba yeye ni muumbaji, mahali anapotawala ni wapi na cheo chake. Na hiyo amri ndiyo yenye muhuri wa Mungu kwa wanadamu.
Okay.
Na sasa shetani ndio anayepambana nayo.
Sawa sawa.
Shetani ndio anayepambana nayo. Na kwa sababu Mungu ni mwema, aliyasema yote kwamba siku za mwisho atayaweka wazi yote. Hata yale ambayo shetani anayafanya kwa siri na watu wake na mawakala zake bado yatawekwa wazi, ili kila mtu ayasomaye, ayaonaye, ayaone, ajifunze, aone tabia mbaya ya shetani na makusudi ya shetani.
Okay.
Mfano, vijana wengi ambao leo wana simu janja, ninazungumza hata kwako mtazamaji unanitazama, vijana wengi walio na simu janja, kuna movie ambayo imechezwa inaitwa Tomorrow War. Narudia tena, kuna movie ya kishetani iliyochezwa inaitwa Tomorrow War.
Okay.
Imetengenezwa kwa ajili ya kuonyesha jinsi ambavyo shetani anavita na watu wa Mungu na anavita na Ukristo wa aina moja tu, ambao anaona huu ndio Ukristo ulio sahihi, ulio na mapenzi mema kwa Mungu, uliofuata dira ya Mungu, unaojifunza neno la Mungu na ambao haukubali. Sasa anapambana nao na anawaita kwa jina la kejeli, anawaita Alien.
Okay. Alien.
Yes. Anawaita alien, wanajifanya wajanja. Atahakikisha anawadunga hata chanjo kwa lazima, kwa ujanja wao lazima wakomeshe. Kaitafuta rafiki hiyo, kaigugo, inaitwa Tomorrow War.
Hiyo lazima niiangalie hiyo. Chukua muda wako hapo.
Ina picha halisi. Ina picha halisi. Hata mtazamaji unanitazama, Tomorrow War ni movie ni ya kishetani iliyochezwa kupitia shirika linaloitwa Hollywood.
Hollywood.
Yes.
Kitu kingine ambacho ukijui, labda kama ni mfuatiliaji wa movie za Hollywood, fuatilia movie ambazo zimeanza kuchezwa hii miaka hivi karibuni. Kwenye kila movie ambayo inatoka Hollywood, lazima utakuta humo ndani lazima kuna mtu mmoja atacheza kama shoga. Yaani zitakuwa zina hivyo vitu sana.
Yeah.
Movie zote. Kwa hiyo Hollywood ni miongoni mwa
kwanza ni channel ya kishetani. Yeah. Yaani imeandaliwa kwa ajili ya kuandaa hata vijana hawa. Na lengo kuu ni kumsimamisha mpinga Kristo.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Tuendelee.
Kwa hiyo hicho kikao
ndio,
baada ya huyu mtu mmoja anayezungumza kwamba kumkosa,
ndio,
ilibidi kiahilishwe, kitengenezwe siku nyingine katika mazingira ya hali ya kawaida juu New York kwa Marekani. Sehemu moja inaitwa, si New York, ila ni Marekani. Sehemu moja inaitwa California.
California.
Yeah.
Okay.
California ndiko mkutano ulikofanyikia. Wa wazi kabisa. Nao uliwaitisha tena viongozi. Mlengwa ni mmoja tu.
Okay.
Mlengwa ni ngapi?
Mmoja.
Mlengwa alikuwa mmoja. Nisikilize vizuri.
Sawa.
Kwa nini alikataa kule? Labda kwa sababu ilikuwa underground. Sasa tunatengeneza mkutano ambao ni wa hali ya kawaida, kila mtu ataona.
Okay.
Nisikilize vizuri. Kipindi hicho Rumi ama Vatican kulikuwa na Papa Paulo wa pili. Unanisikiza vizuri?
Yeah.
Na hata katika hizo ajenda zilikuwa zikiendeshwa na Black Pope, lakini akiwepo Papa Paulo wa pili. Unanipata vizuri?
Nakupata.
Sasa sikia. Papa Paulo wa pili alichokifanya ni kuandaa ule mkutano wa juu ambao ukafanyika California, wakaitwa wajumbe wengine wote, kwa sababu wengine wote walikwisha kusaini na kukubaliana. Haya, Uislamu ulikubaliana katika ajenda ya ibada ya siku moja kwamba wamekubaliana kusali Jumapili, ila watakwenda msikitini na wakasaini.
Okay.
Unanipata vizuri?
Nakupata.
Uliuliza habari ya Uislamu. Walifanyaje? Walisaini.
Alikuja mwakilishi hapo
Ya
kutoka nchi za Kiarabu, kutoka
ndiyo. Na hakuwa mmoja, walikuwa wanne.
Wote ni Waarabu.
Ndiyo,
Hawa walikuja
ni viongozi wa juu.
walikuja kuwakilisha mambo yao au kuwakilisha sababu waumini wa chini huku wengine.
Lazima wao hata wasipojua, hata Rumi ama Katoliki walioko juu chini huko hawajui kinachoendelea.
Okay.
Yeah.
Leo ndo wanajua.
Kanisa Katoliki hata lilipowaua watu miaka ile ya 1800 na wale wafia dini wana matengenezo, kipindi cha kina Martin Luther, William Miller, wakati wanauawa, hawa wa chini hawakujua, na wengine mpaka hivi leo hawajui, lakini liliwaua wajumbe wa Mungu na kuzima nuru yao, na ndicho ambacho linaenda kutengeneza mwisho wa ulimwengu.
Okay.
Shetani anaingia kwenye uwanja wa vita wa mwisho kuhakikisha kwamba nuru ya ukweli inazimwa na kuikanyaga sheria ya Mungu. Hapo ndipo Mungu anapokwenda kuingilia kati.
Okay.
Hicho nimekizungumza. Yeah. Na mapigo saba yanapokwenda kufika, yamekaribia mwisho, sheria ya Mungu itaonekana angani walioikataa.
Okay.
Huku mapigo saba yakiendelea kuwagonga, wataiona sheria ya Mungu walioikataa angani muda sio mrefu. Rafiki, ninachokizungumza ni uhalisia.
Okay.
Miaka haiko mingi mbele yetu. Miaka haiko. Ulishaoa?
Hamna.
Bado. Ulishazaa?
Ah, bado.
Maana vijana wengine mnazaa hata kabla hujaoa. Nitaka niulize nijue.
Mimi bado. Mimi bado.
Usijielewe vibaya.
Ah, na ehe.
Nisikilize vizuri.
Yeah.
Ninachokizungumza, haya mambo. Si umesema hujaoa?
Ndio.
Sasa Mungu akujalie hata uoe kesho.
Amina.
Unanisikia vizuri?
Nakusikia.
Lakini hautambeba mjukuu. Hautambeba mjukuu.
Atakuwa mzito kwamba nishindwe kumbeba.
Nisikilize, hapana. Hautambeba mjukuu. Shetani atakuwa ameingia kwenye mapambano mazito na makubwa. Narudia tena, hautabeba mjukuu. Shetani atakuwa ameshaingia kwenye mapambano mazito na makubwa.
Yaani hapo unamaanisha atakuwa ameniua.
Sio kukuua. Si kukuua. Ina maana atakuwa ameshaivuruga dunia.
Okay.
Na Mungu atakuwa ameshaanza kuingilia kati. Mapigo saba yatakuwa ameshashuka. Hapo umenipata sasa?
Nimekupata.
Umenipata?
Vita itakuwa inaendelea.
Ya. Uzuri mimi nilikuwa jikoni. Dalili zote unazoziona hizi nyingi nilizitia sahihi mimi kama katibu msaidizi
Okay.
nikiwa huko. Na huko siwezi kurudi huko ng'o.
Kamwe.
Kamwe.
Hata kwa chembe ndogo, hata kama ni kwa kifo, bora nife ili nikutane na Kristo katika asubuhi njema, katika ufalme wa milele. Bwana asifiwe.
Amen, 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 amen.